Swala zuri sana. Nadhani mtakumbuka kwamba tulisoma tena mwisho hivi kwamba katika dalili za kiyama, katika hadithi ya Imam Tirmidhi rahimahullah, Mtume amesema kwamba katika dalili za kiyama at-taqarubu zaman, ni kukaribiana kwa zama, wakati kuwa mfupi. Kwa hiyo ndio hiyo amesema Mtume, kasema zamani, wala hapana haja ya mtu kushangaa kwa sababu Mtume kishasema. Na hata kama wao hawakutangaza, sisi tunajua iko hivyo. Sisi tunajua iko hivyo. Kutakuja sababu nyingi, lakini mwisho wa habari siku itakuwa ni wiki itakuwa kama siku. Ukilala ukiamka tu Jumanne, Jumatano, Alhamisi, mara Ijumaa imefika. Haya maneno Mtume kasema zamani. Na vipi wakati unakuwa mdogo, kwa Mwenyezi Mungu kuondoa baraka katika wakati. Mwenyezi Mungu akiondoka baraka katika kitu kinaonekana kidogo kile kitu kama hakina thamani, kwa sababu hamna baraka ndani yake. Wakati wa zamani tukiamka sisi tunakumbuka tulikuwa wadogo, unaamka asubuhi kama Ramadhani, unakwenda shamba, mnalima, mnatafuta nazi, mnatafuta kitu gani, mnabeba, mnatembea, mnarudi, mnawahi nyumbani, mkifika mnaftari, mnakoga, mnamaliza, mnakwenda msikitini, mnaswali tarawehe nini, mnaswali magharibi, mnarudi nyumbani mnaftari, mnaswali tena tarawehe na witri na kila kitu, kisha tena mna darasa na kila kitu, mnarudi nyumbani, unakula daku saa 6 7 ndio unalala. Na wakati mwingine mnaamshwa saa 10 ndio mnakula daku, alafu tena unalala kidogo ndio alfajiri. Siku nzima inakuwa ndefu, mambo mengi unafanya. Sasa hivi je, pamoja na ujanja ujanja tuliokuwa nao, ujanja wa gani basi? Kuna ndege inakwenda mara moja imefika, kuna treni, kuna nini inaitwa nini, mwendo kasi imefika mara moja. Wapi? Yote haya ni wasaili za kutupeleka katika kiyama. Mfahamu Sheikh? Zote hizi ni njia za kuthibitisha maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba zama za mwisho vifo vitakuwa vingi vya mpigo mpigo. Sasa hivi Mungu atuhifadhi, mwendo kasi moja ikipiga watu 40 wameondoka. Juzi tu hapa si pahala gani basi limegongana na nyingine, watu wangapi wamekufa? Wengi zaidi 30. Maneno ya Mtume yale. Zamani hapakuwa na mabasi, watu walikuwa wanapanda ngamia na kondoo, lakini Mtume kapiga picha kwamba itakuja wakati watu wakufa kwa grupu grupu, vikundi vikundi. Ndio sasa hivi wasipopata ajali ya gari itapatikana ajali ya ndege, kama si ndege ajali ya treni, kama si treni itapigwa bomu. Lakini kila siku kuna watu kundi wanakufa. Sallu ala nabii. Wama yantiqu anil hawa, Mtume asemi kwa matamanio yake. Yani ingekuwa kama ni challenge ulimwenguni, tungesema tunajizuia tusifu kwa wingi, tuone Mtume atakuwa akasema kweli kama ni challenge. Lakini wapi, ndo tunakwenda hasa katika kule kufa kwetu, yani ndo tunakimbilia tukafa kwa wingi. Yote yathibitisha kwamba Mtume ni mtume wa kweli na alichokisema kitakuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni sana, wakati ndiyo kila kitu. Ile aya ambayo nilikuwa nimesahau nimeikumbuka sasa hivi, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Maryam, nimalizie, innama na'uddu lahum adda fala ta'jan alaihim, innama na'uddu lahum adda. Ewe Muhammad, ewe Mtume, usiwafanyie haraka hawa majahili, hawa mashirikina, hawa makufari, usiwafanyie haraka, usiwafanyie haraka wanadamu, hata waumini usifanyie haraka. Innama na'uddu lahum adda, hakika sisi tunawahesabia, we are keeping their records, sisi tunawekea hesabu zao. Nini? Mmoja katika mafasirina, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas akasema hisabu tunawekewa ni pumzi. Hapo na kuvuta pumzi moja ndani moja nje, ndio inapungua. Kama luku. Kama nini? Luku. Luku ina tabia ya kuwaka na kuzima. Kila ikiwaka na kuzima maana yake nini? Unit zinafanya nini? Ndio maisha yetu ndugu zangu. Kila unapovuta pumzi maisha yako yanaondoka. Sasa pumzi hiyo kaivuta katika shisha, utajijua mwenyewe. Kaivuta katika kifua cha mwanamke wa haramu, utajijua mwenyewe. Kaivuta katika bangi, utajua mwenyewe. Kaivuta msikitini. Muhimu kwamba ujue inaandikwa kila kitu. Na kama ilivyokuwa luku, luku ikimalizika haijali kwamba jamani luku ya msikitini isikate, Imamu yuko katika Fatiha, luku imekwisha, njwe kiza. Luku ya kanisani, luku ya kishirikina ile, wametia 100,000, ikifika 200,000 ikati ile mbali, haikati, itakwenda mpaka imalize. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo hivyo, luku zetu ni pumzi zetu. Ikikukuta uko nyumbani ikimalizika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikikuta msikitini kadhalika, itapokuwa, lakini ujue kwamba unahesabiwa. Mwenyezi Mungu anasema tunakuhesabieni, na siku ya kiyama hesabu yako hii utapewa, alafu uambiwe kubali au kataa. Inshallah, natumai tumefika mwisho wa mhadhara wetu, saa 2 kamili sasa hivi.